Kurejea nyumbani, tumaini kwa watu wangu. Tunamshukuru sana Mungu jioni ya leo kwa nafasi nyingine tena aliyotupatia ya kutuweza kutufikisha katika viwanja hivi ili tuweze kusikia sauti yake na tuweze kusikia maelekezo anayotupatia. Tunapoendelea na vipindi vyetu tena siku ya leo, niwaalike tusimame tuombe. Baba Mungu, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tunakushukuru sana kwa nafasi nyingine tena uliotupatia ya kutuleta mahali hapa katika viwanja hivi. Asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako. Na sasa Bwana, tunahitaji uweze kuzungumza nasi kupitia mada mbalimbali zitakazoendelea katika viwanja hivi. Neno lako, mausia yako, kanuni zako na maelekezo yako utakayotupatia Bwana, yatupatie nafasi ya kujitayarisha kwa ajili ya uzima wa milele, lakini yatuandae kuwa raia bora na wema katika taifa hili. Kaa nasi sasa, zungumza nasi katika jina lako Yesu. Amen. Jana tuliongea juu ya matumaini, tazamo chanya, na tukaona jinsi ambavyo una faida kubwa katika maisha yetu ya kiafya, lakini si kiafya tu, hata katika jamii. Leo tunaendelea na kanuni nyingine, kanuni inayosema lishe. Kwa hiyo leo tutakuwa tunasherehekea lishe tunaporejea nyumbani. Mlo kwa wakati wote, tumaini kwa wakati wote, mahali ambapo kwa kweli watu wa Mungu wanahitaji kufanya hivyo. Kumbuka tumejifunza mengi katika majuma yote haya, siku zote hizi tangu tumekuwepo hapa, na sasa tunaendelea kufikia mwishoni kabisa mwa mikutano yetu ili tuweze kuona kile ambacho Bwana amekusudia. Na kwa sababu hiyo basi, nataka tuelewe kidogo au tuangalie kidogo maana ya lishe. Lishe ni nini? Ziko tafsiri nyingi mbalimbali. Lishe ni mchakato unaohusisha hatua mbalimbali za jinsi mwili unavyokitumia kile chakula. Chakula gani? Kile kilicholiwa. Hatua hizi ni zile za kuanzia chakula kinapoliwa, kinaposagwa, kinapomeng'enywa na kinapofyonzwa na baadaye kutumika mwilini. Lakini iko maana nyingine, naweza kusema kwamba lishe ni uingizaji na utumiaji wa chakula na nyenzo nyingine za lishe mwilini mwako. Na hii basi tunaweza kusema kwa kifupi ni elimu ya kisayansi ya jinsi mwili unavyoweza kukitumia chakula katika njia mbalimbali, kwa kukipatia mwili nguvu, kwa kuujenga mwili, kwa kuukinga mwili dhidi ya magonjwa na maradhi mbalimbali, lakini kwa ujumla kwa kuupa mwili wako afya. Sasa tunaposherehekea lishe, miili yetu ni mizuri, ni mizuri na iliyofungamanishwa na namna ya ajabu kuliko mashine zozote bora unazozifahamu hapa duniani ambazo zilishawahi kutengenezwa na mwanadamu. Miili yetu inahitaji nishati ili kuendesha maisha yetu. Inahitaji mafuta hayo yanayotokana na chakula ili iweze kufanya kazi. Kwa maneno mengine, nguvu ya kuendelea kuishi inategemea na namna unavyokula chakula. Mlo bora uliochaguliwa kutoka kwenye vyakula bora zaidi utatoa vile virutubisho au ile nishati. Ni chakula cha wanga wanaita carbohydrates. Kundi la tatu vyakula vya mafuta. Kundi la nne madini. Kundi la tano vitamini na maji. Maji tunayoweka katika kundi la chakula. Ni kinywaji lakini inawekwa kwenye kundi la chakula kwa sababu lina maji yana nafasi yake katika maisha.
Sasa kuna kanuni kuu za lishe, kanuni kuu za lishe bora. Kanuni kuu za lishe bora. Hapa kutatoka swali, kwa hiyo kaa chonjo. Kanuni kuu za lishe bora. Kanuni ya kwanza, chagua aina sahihi za chakula. Chagua aina sahihi za chakula. Kanuni ya pili, chagua wakati sahihi wa kula. Chagua wakati sahihi wa kula. Kanuni ya tatu, chagua kiasi sahihi cha chakula unachokula. Kwa hiyo kumbuka aina ya chakula, wakati sahihi wa kula na kiasi cha chakula. Hizo ndio kanuni kubwa tatu za chakula. Bwana Mungu alipomuumba Adam na Hawa, alipowaweka katika bustani ya Edeni, aliwapa chakula. Na chakula alichowapa katika bustani ya Edeni, kama tunavyosoma katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 29, chakula cha Edeni kinasomeka hivi: Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho chakula walichopewa wazazi wetu baada tu ya dunia kuumbwa. Lakini baada ya anguko, ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 18, itazaa na utakula mimea ya shambani. New International Version ndivyo anavyotafsiri hivyo. Michongoma itakuzalia na utakula mimea ya wapi? Ya shambani. Kwa hiyo baada ya hapo tukaongezewa chakula kingine cha mimea. Mlo wa mimea ndio mlo uliochaguliwa na muumba wetu kwa ajili ya mwanadamu. Lakini baada ya miaka kadhaa, anguko lilipotokea, baada ya gharika, Mungu akaleta tena chakula kingine. Mwanzo sura ya 9 mstari ule wa 3 na wa 4. Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika nawapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake, msile. Kwa hiyo wazazi wetu baada ya gharika, wale waliokuwepo baada ya Nuhu na kizazi kilichofuata baada ya hapo, waliruhusiwa kula wanyama, lakini hawakuruhusiwa kula damu wala hawakuruhusiwa kula mafuta yake au uhai wake. Kumbuka nimewaambia kanuni kuu za lishe. Chagua aina sahihi za chakula, chagua wakati sahihi wa kula, chagua kiasi sahihi cha chakula. Sasa katika kanuni ya kwanza, kwa lishe bora, chagua aina sahihi ya chakula. Katika bustani ya Edeni, vyakula vilivyoliwa vilikuwa ni vyakula vilivyotokana na mimea. Na vyakula hivi vilivyotokana na mimea, watafiti leo hii watafiti tunapozungumza, watafiti wa mambo ya sayansi ya tiba wanasema hivi: baadhi ya vyakula vimekuwa ni kinga dhidi ya magonjwa na kuleta afya bora katika dunia hii. Lakini baadhi ya vyakula pia vimekuwa ni vya kufisha na kuleta magonjwa katika karne hii ya 21. Magonjwa ambayo yanaletwa na vyakula ambavyo si vya mimea ni pamoja na saratani. Vyakula vya kinga ni vyakula vinavyotokana na mimea kama vile matunda, karanga, nafaka na mboga mboga. Hivi vimekuwa ni vyakula vyenye manufaa sana katika maisha ya mwanadamu. Makundi makubwa ya watu wanaokula aina mbalimbali za vyakula vya kujikinga wana kiwango kidogo sana cha saratani na magonjwa ya moyo. Sio kwamba hawana, sio kwamba wapo ambao hawana, wapo ambao wanapata. Lakini hizo ndio changamoto za dunia hii tunayoishi.
Ila tafiti zinaonyesha kwamba walio wengi wanaotumia vyakula hivi hawapatwi na saratani hizo na magonjwa hayo ya moyo. Upo ushahidi wa kisayansi ulioandikwa na kuthibitisha uhalali wa lishe inayotokana na mimea, na hii wala haipingiki. Ukienda katika vitabu mbalimbali na tafiti mbalimbali zinaonyesha hivyo. Maana zaidi ya tafiti 2000 katika miaka 25 iliyopita zimeonyesha kuwa wale wanaokula vyakula vinavyotokana na mimea wana uwezekano wa kupata saratani chini ya 50% kuliko wale wanaokula vyakula ambavyo si vya mimea. Zipo tafiti nyingi na stadi nyingi ambazo zinaeleza habari hiyo. Na wanasema kwamba wale wanaotumia protini nyingi za wanyama ikilinganishwa na protini ya mimea walikuwa na hatari kubwa ya kufa haswa kwa ugonjwa wa moyo na mishipa kuliko wale ambao hawakuwa na kitu kama hicho. Upo uhusiano mkubwa sana wa protini za wanyama na matokeo ya sababu ya vifo ambavyo vimetokea ukilinganisha na wale ambao walikuwa hawakuli awali vyakula vinavyotokana na wanyama. Wale wanaokula zaidi vyakula vinavyotokana na wanyama wanatumia protini ambazo ni za mara ya pili. Maana mnyama ametengeneza hiyo protini kutoka kwa mimea, alafu wewe unakula ya pili yake. Kwa hiyo nguvu yake inapungua. Lakini wale wanaotumia protini nyingi za mimea waligunduliwa kwamba kwa 33% walikuwa na upungufu wa hatari ya kupata saratani au kupata vifo vinavyotokana na magonjwa hayo ya moyo na mishipa kwa 40%. Walipunguza hiyo hatari. Na Mungu ameweza kutupatia ujuzi huu tuweze kuutumia kama inavyotakiwa. Sasa zipo faida za mlo wa vyakula vya mimea. Mojawapo ni kwamba unapunguza hatari ya kupata magonjwa yale makubwa kama ya saratani. Lakini sio hivyo tu, unapunguza uwezekano wa kupata kisukari, unapunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo. Tafiti zinaonyesha kwamba zile nyuzi nyuzi zilizomo katika vyakula tunavyokula hasa vile vya mimea zinapunguza hatari kubwa sana ya kupata saratani. Saratani ya utumbo mpana na saratani nyingine zilizomo zinazohusiana na mambo ya mfumo wa chakula. Nyuzi nyuzi hizi pia zinasaidia kwa wagonjwa wenye kisukari na ugonjwa wa moyo kufanya mwendelezo wa mmeng'enyo wa vyakula vyao au lishe yao kuwa katika hali nzuri. Lishe inayotokana na mimea inaweza kupunguza hatari kubwa na kukufanya uweze kuwa na afya bora na ukaendelea kuishi vizuri. Vyakula vya mimea havina rehemu, havina ile cholesterol mbaya ile ambayo tuliizungumza kipindi kilichopita. Ni cholesterol au ni rehemu ambayo inaleta shida katika maisha ya mwanadamu. Vyakula vya nyama vina rehemu nyingi, na kwa hiyo tunapaswa kuwa makini au kuviepuka kabisa katika kuvitumia. Sasa kwa ajili ya lishe bora, punguza ulaji wa vyakula vyenye rehemu. Ukila vyakula vyenye rehemu au ukipunguza, utakuwa katika nafasi nzuri ya kuwa na afya. Sasa kwa muktasari, faida za mlo wa vyakula visivyokuwa vinavyotokana na wanyama au vyakula vinavyotokana na mimea, faida zake ni kama ifuatavyo. Zinapunguza rehemu, ile cholesterol kwenye damu yako, lakini vinapunguza shinikizo la juu la damu, vinapunguza hatari ya kupata saratani kadhaa, vinapunguza hatari ya kudhoofisha kwa mifupa yako, ugonjwa unaoitwa osteoporosis. Vinapunguza dalili za kuwa na ugonjwa wa kisukari, zinaongeza nguvu na ustahimilivu katika mwili wako, lakini inaongeza kinga na unakuwa na muda mrefu wa kuishi. Mungu aliweka viambato vya asili katika mlo unaotokana na mimea, na viambato hivi ni vya muhimu sana. Viambato hivi vinaleta nafasi nzuri sana ya kuchuja vile vitu ambavyo havistahili kuwemo katika mwili wako na kupata vile vinavyostahili kuwemo ndani ya mwili wako. Sasa vipo virutubisho katika miili yetu ambavyo ni vya wanga, protini, mafuta, vitamini na dutu zinazolinda seli na kemikali kinga za mimea wanaita phytochemicals. Vyote hivi kazi yake kubwa sana ni kulinda mwili wako uweze kuwa na virutubisho na kuondoa vile vitu ambavyo havifai kwenye mwili wako visipate nafasi ya kuingia kwenye chembechembe za damu. Sasa mlo kamili wa mimea una vitu vinavyoleta wanga, una vitu vinavyoleta protini, una vitu vinavyoleta vitamini na madini hali kadhalika. Sasa mlo wa mimea una dutu nyingi zinazolinda seli au tunaita antioxidants na kemikali kinga za mimea phytochemicals. Hizi ni pale unapokula matunda, unapokula vyakula vyenye rangi tofauti tofauti. Rangi nyekundu, rangi ya pinki, rangi ya njano, rangi ya kama zambarau hivi, kwa mfano kitunguu, ile rangi ya kitunguu ya pembeni ile rangi yake ina umuhimu mkubwa sana. Phytochemicals ni kinga zinazopatikana tu kwenye chakula cha mimea. Huwezi kupata kwenye chakula cha wanyama, haiwezekani. Ni kemikali maalum kwa ajili ya mmea wenyewe kujikinga, na kwa hiyo Mungu kwa kufanya mmea ujikinge ametupatia na sisi nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo oxidants ni kemikali zinazopatikana kwenye vyakula ambavyo huzuia au kurekebisha uharibifu wa seli unaosababishwa na vitu vinavyoitwa free radicals. Hizi free radicals ni vitu ambavyo viko vinazunguka na vinaleta shida kwenye mwili wako. Vinaweza kuleta matatizo na kukufanya uingie katika matatizo ambayo ni ya kimetaboliki. Na vinapotengeneza kitu kama hicho, unaweza ukashangaa unaanza kupata magonjwa yale ambayo hukustahili kuyapata. Tunashauri ongeza matumizi yako ya kula matunda, kula mboga mboga, karanga na nafaka zile nzima ambazo hazijakobolewa. Ninamshukuru Mungu kwamba karibu watu wengi sasa wameshaanza kuelewa. Ukipita karibu nyumba nyingi watu wameanza kukoboa koboa. Wamebaki wachache sana wanaokoboa. Hebu nione hapa wanaokoboa. Bado unakoboa? Oh. Dengu, tofu na karanga. Wangapi wanaifahamu tofu? Tofu. Tofu ni aina ya chakula ambacho kinatengenezwa kutokana na maziwa ya soya beans. Kinatengenezwa kwa maziwa ya soya beans pamoja na mabaki yake ya zile soya beans. Vinatengenezwa vizuri, vinasagwa vizuri, halafu vinapikwa, inakuwa kama mkate wa aina fulani hivi. Na huo mkate sasa ndio unapokula una uwezo wa kutengeneza vitu hivyo, protini hiyo nzuri, na inakuwa ni tamu, ni nzuri, ambayo unaweza ukaifanyia kazi na kuleta raha katika mwili wako na afya njema. Sasa yako mambo 7 ya kuzingatia tunapokula na kunywa. Mambo 7 ya kuzingatia tunapokula na kunywa. Kwanza kabisa, kula vyakula vyenye rangi mbalimbali. Rangi ya pinki, rangi ya njano, rangi ya kijani, rangi ya zambarau. Yaani rangi ziwe tofauti tofauti. Unapofanya hivyo kwako ndio kutengeneza maisha mazuri na afya njema. Sasa ya kwanza, usile vyakula vilivyokobolewa. Vyakula vilivyokobolewa havina zile nyuzi nyuzi. Nyuzi nyuzi hizi zinasaidia sana kuepuka kuzuia saratani ya utumbo. Hiyo ya kwanza. Ya pili, usile chakula chenye chumvi nyingi.
Chumvi nyingi inaleta madhara kwenye mwili wako. Kwa kawaida chumvi inakusanya maji. Wewe ukitaka kujua, chukua chumvi siku moja, weka kwenye kisosa au kwenye chombo, weka mezani. Weka mezani hapo. Alafu nenda ukalale. Asubuhi ukija, ukiamka tu, ukigusa ile chumvi utakuta tayari ina nini? Imeshaanza kama kuloana kidogo hivi. Utafikiri mtu alimwagia maji. Hakuna aliyemwagia maji isipokuwa chumvi kawaida yake inavuta maji, maji yasogee kwake. Kwa hiyo unapokula chumvi nyingi, inapokaa mwilini, maji hayatoki. Badala yake maji yanavutwa kutoka kwenye chembe-chembe zako za mwili na yanakusanyika katika mfumo wa damu. Mwisho wa siku damu inakuwa na maji mengi, na kwa kuwa inakuwa na maji mengi, kunakuwa na matatizo sasa ya msukumo wako wa damu. Msukumo wako wa damu unakuwa ni mkubwa kwa sababu maji yameongezeka, na baada ya hapo unaweza ukashangaa unaharibu figo zako, lakini unauharibu na moyo. Jambo la tatu, usile chakula chenye sukari nyingi. Sukari nyingi inasababisha watu kunenepa sana. Viko vyakula na vinywaji ambavyo ndani yake vina sukari nyingi. Jiepushe na hivyo vitu. Ukijiepusha kwako utakuwa salama. Jambo la nne, usile bila utaratibu maalum. Kula bila utaratibu maalum kuna haribu mfumo wa umeng'enyaji wa chakula katika mwili wako. Mara utashangaa umetoka hapa, ukishafika tu hapo kidogo umeona karanga, umenunua karanga, weka mdomoni, unaanza kula. Umegeuka kidogo hivyo ukatamani korosho, na zenyewe utachukua, unataka kula. Sijui umefika kidogo hapo, mara umeona kitumbua, mara umeona nini, kila kitu unataka ule. Usile bila utaratibu. Hakikisha unaweka muda wa kutoka kula sehemu ya kwanza mpaka unapokula mlo mwingine unaofuata, hayapungui masaa 4 mpaka 5. Masaa 4 mpaka 5 ndio kiwango ambacho kwa kweli unapaswa kukiweka kati ya mlo mmoja mpaka mlo mwingine. Jambo la tano, epuka mafuta yanayotokana na wanyama. Mafuta yanayotokana na wanyama yana kiwango kikubwa sana cha rehemu. Mafuta haya si mazuri, yanaleta shida katika maisha na yanafupisha maisha ya watu. Jambo la sita, epuka vinywaji vifuatavyo katika maisha yako. Epuka kitu kinachoitwa soda au vinywaji baridi. Epuka kitu kinachoitwa chai ya majani ya chai. Epuka kitu kinachoitwa bia au vilevi vya aina yoyote. Epuka kitu kinachoitwa juisi zilizosindikwa za madukani, zile ambazo zimesindikwa zimekaa huko madukani kwa kutumia kemikali mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu hivi vyakula au hivi vinywaji vina sukari nyingi, vina kafeini, vina vileo na vinaleta hatari kubwa ndani ya miili yetu. Tuwe makini tusivitumie. Jambo la saba na la mwisho, vyakula vidogo vidogo vinavyoliwa kila wakati vinaharibu myeyusho wa chakula chako. Kwa hiyo epuka vitafunwa tafunwa vile unavyotafuna. Nimeshalisema hapo mwanzo, ninarudia tena. Epuka vitafunwa vinavyotafunwa mara kwa mara. Kwa hiyo mchanganyiko wa vyakula katika kiwango kinachotakiwa ni lazima vipatikane. Pata vyakula vya kulinda mwili, vya kujenga mwili, vya kuupa nguvu mwili, vya kutia joto mwili na vyakula vya madini ambavyo vitakufanyia kupatia vitamini. Sasa katika matumizi ya chakula, chakula kina nafasi yake. Kula kwa wingi matunda, mboga safi, karanga, mbegu. Kula kwa wingi mboga zilizopikwa, nafaka, kunde. Kula kwa wingi matunda halisi, lakini usipende kunywa sana juisi. Badala yake kula zaidi matunda halisi. Na kwa hiyo epuka maziwa au punguza ukiweza mayai, bidhaa zote zinazotokana na wanyama, sukari na vinywaji baridi.
Punguza bidhaa hizo kwa sababu nyingi za hivyo vitu vina madhara. Lakini epuka sasa vyakula vyote vilivyosindikwa visivyo vya afya. Vyakula hivi vimesheheni sana sukari, chumvi, wanaviita vinywaji baridi. Si salama. Epuka, epuka kabisa. Epuka vyakula vya wanyama ambavyo vimesindikwa, vimewekwa kwenye makopo. Vingine ni vyakula najisi, havifai. Epuka pombe, chai, kahawa na vilevi vya aina yote. Vyote hivyo si vyakula safi. Daima kula vyakula vyenye lishe bora. Hivyo ndivyo kwako vitakuwa salama. Kula katika nyakati zinazofaa. Anzisha utaratibu wa muda wa kula, milo miwili mpaka milo mitatu kwa siku. Hicho ni chakula, huo ndio utaratibu mzuri. Katikati ya hiyo milo usile chakula kingine. Ni wakati wa kula hicho chakula ndipo upate kula chakula. Tunasema kwamba wakati wa asubuhi kifungua kinywa, pata matunda na vile vyakula vyote vinavyotakiwa, utakuwa salama. Faida za kula milo miepesi ni kama ifuatavyo. Inasaidia kudhibiti uzito, inasaidia kupata usingizi mzuri, inasaidia kuongeza kipindi cha kuishi. Kula kiasi sahihi cha chakula. Tunashauri ili udumishe uzito wako unaofaa. Ikiwa utakuwa unaongezeka uzito, maana yake unakula sana. Ikiwa unapunguza uzito, maana yake huli vya kutosha. Kwa hiyo punguza chakula unachokula, lakini jitahidi kupunguza wanga, hasa nyakati za usiku au nyakati za jioni, ule mlo wa mwisho. Kwa muktasari, chagua aina sahihi ya chakula, chagua wakati sahihi wa kula, chagua sahihi kiasi sahihi cha chakula. Na hivi ndivyo vitakavyokufanya wewe uweze kuwa tofauti na watu wengine. Kila siku kula aina tofauti za matunda, karanga, nafaka na mboga mboga, na hicho kitakufanya wewe uweze kuwa na afya bora. Kumbuka, chakula cha mwili kinapaswa kiende vile vile na chakula cha kiroho. Hatupaswi kupuuza kufanya mazoezi ya kila siku ya kujilisha neno la Mungu, kula na neno la Mungu vile vile. Hatupaswi kupuuza kusherehekea neno la Mungu katika maisha yetu, kutafakari ahadi zake, kusoma hadithi zinazotia moyo ndani ya Biblia, kupata mawaidha kutoka kwa wachungaji, kutoka kwa viongozi wa dini, na kutumia muda kila siku katika maombi kumwomba Mungu akupatie nafasi bora na nzuri katika maisha yako. Wacha tufanye hivi na wenzetu na watoto wetu na familia zetu. Mazoea yatatusaidia kukua kiroho na kimwili, vinginevyo tutakuwa tofauti. Usawa na udhabiti wa maisha unatokana na matumizi mazuri, matumizi bora ya vile tunavyojifunza, lakini na kufuata neno la Mungu. Kwa kifupi, tunapokwenda kumaliza sasa, kulishwa neno la Mungu lililoshikamanishwa na mzabibu wa kweli, yani Yesu Kristo, na kusherehekea utukufu wake wa zawadi ya uhai, tunapata maana halisi, tunapata kusudi na uradhi wa kupata afya njema na akili iliyoboreka ambayo itakuwa inatusogeza karibu na msalaba wa Kristo. Pia tunaweza kuonja na kuona kwamba Bwana ni mwema na Bwana anatuwezesha. Tunalishwa kutoka katika chemichemi ya uzima, kile tulichofundishwa na kile tunachokiona, lakini kutoka katika neno lake, kutoka katika maelekezo yake. Yote hayo ni mawaidha yanayotoka mbinguni ili Mungu aweze kutusaidia na kuandaa watoto wake kwa ajili ya umilele. Mungu awabariki jioni ya leo. Wangapi wanasema, Bwana ikikupendeza nisaidie na mimi nifuate kanuni hizo za lishe ili nikutumikie, nile vizuri, niweze kuwa na afya bora. Wangapi wanaungana na mimi? Bwana awabariki sana. Tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kipindi hiki. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unatupenda na ulitupatia chakula. Nasi tunakuomba Bwana, tupatie neema yako na utashi kutoka kwako. Tutumie vile ambavyo umetupatia kwa neema yako na kwa ufanisi, ili tupate kuwa na afya bora, tujenge miili yetu afya bora na tukutumikie inavyostahili. Kaa pamoja nasi tunapoelekea katika vipindi vingine. Kwa jina lako Yesu, amen.